Naam, karibu tena mtazamaji. Kadri ukame unavyoendelea kuathiri maeneo ya kaskazini ya Kenya, Marsabit ni moja ya kaunti zilizoathirika zaidi. Imegeuka kuwa na taswira ya hali ya kukata tamaa. Hapa familia zimeanza kula majani ya mti wa asili unaojulikana kwa jina Shelkedha, unaojulikana pia kama Moringa, ili kuhimili makali ya njaa. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Francis Otuma, licha ya msaada wa chakula kuanza kufika kwenye maeneo hayo, bado hauwezi kukidhi mahitaji ya idadi ya familia ambazo zinazidi kuongezeka kufuatia hali hiyo ya hatihati.
Guyo Dido ni yatima anayeishi na nyanya yake hapa Sagante, kaunti ya Marsabit. Licha ya umri wake mdogo, inambidi kuupanda mti huu kutafuta majani ya shalkedha, mti wa asili ambao kijadi umetumika kama dawa, unaojulikana kwa wengi kama moringa. Lakini sasa ni chanzo cha chakula wakati wa ukame.
Napika hii mboga ambayo inaitwa shalkeda kwa sababu hakuna mboga ingine na ukame imezidi na hatuna chochote kingine ambaye tunaweza pika, ndo tumeamua kupika hii mti ambaye inamea kwa misitu.
Wanachemsha majani hayo, wanayapika na kuyala pamoja na ugali. Katika siku za hivi karibuni, hiki kimekuwa chakula pekee kwa siku.
Leo kijana wangu hajaweza kwenda shule kwa ajili ukame imekuwa kali na hakuna mtu mwingine anaweza nitolea, ndo nimefanya kijana akae nyumbani na ukame ndio inaweka yeye nyumbani, hawezi enda na tukae njaa wote.
Kabale Kanchora, mama wa watoto watatu, pia anamlea mama yake mgonjwa. Hajui mlo unaofuata utatoka wapi.
Shida kubwa sana ambaye tuko naye ni janga la njaa ambayo imeletwa na ukame, na pia hatuna jambo lolote lingine la kufanya. Shamba yetu imekaushwa na ukame.
Katika kituo hiki cha maji Dubgoba, uhaba wa maji umefikia kiwango cha kutisha. Familia zinapanga foleni baada ya kutembea kilomita kadhaa zikitarajia kupata lita chache za maji.
Hii maji najua sasa hii wale wanashota leo ni manyata mbili. Manyata mbili pia ni kesho. Tukikuja wote pamoja hatutoki hapa. Hakuna mtu unashota inaenda. Mimi nikishota tano, mbili unachukua na mwingine hajapata. Sasa shida yetu ya kiu ni ya kama kawaida tu.
Katika ofisi ya chifu wa Sagante, nyuso za kukata tamaa zinaendelea kuongezeka. Kituo hiki cha ugawaji wa chakula kinaendeshwa na shirika la Msalaba Mwekundu. Takriban familia 124 zinapokea msaada wa chakula, lakini ni chache mno ukilinganisha na idadi ya wakazi wa hapa. Baadhi ya familia zimetembea zaidi ya kilomita 10 kufika hapa. Marsabit, kaunti kubwa zaidi nchini Kenya kwa ukubwa wa ardhi, sasa iko katikati ya janga la ukame nchini. Ingawa serikali ya kitaifa na mashirika yasiyo ya kiserikali yametoa mamilioni kupitia ruzuku za fedha na mabilioni kwa miradi ya kukabiliana na ukame, umbali mkubwa na maeneo ya mishtuko ya hali ya hewa inazidi kuongezeka, ikiendelea kuwaacha maelfu ya familia kwenye ukingo wa kuangamia. Francis Ontomwa, KTN, Marsabit.